Tunashukuru Papa Rajabu, tunashukuru kabisa kuona jinsi umefanya harusi. Mungu asifiwe sana. Na basi Mungu awape amani katika nyumba na wape kuelewana pia katika usemi, juu kuvala ushungi haijakamilisha kama njoo harusi, wala kuvala suti haijakamilisha kuwa ndio harusi,
Kuvala bagi.
wala kuvalishana bagi haijakamilisha kuwa ndio harusi. Harusi ya kweli ni watu kupendana na watu kuhurumiana, kusameheana, kuvumiliana na kunyenyekeana, ndio kitu cha maana zaidi. Ila tunashukuru kabisa jinsi umefika kumaliza kwanza hii kipindi, naingia mkipindi kingine tofauti ya kenye ulikuwamo.
Beba naweza kula kwenye kuko maragi ya ufunike ile mboga
Mungu akubariki kabisa na kupanulie neema, ni baraka, ndoa ikuwe ya baraka sana. Tunakutakia hayo,
mwenye
asante. Ninashukuru kwa info ya Duzer ya ndugu yetu ambaye ni mchambuzi wa siasa. Namshukuru kabisa, Mungu amubariki sana. Kama tungelipata wakongomani wenyewe wako na akili yenye natulia, yenye naona mbali, tungelikuwa na neema.
Ameshasema atakula na basi na kwanza huko wewe ufunike.
Tatizo letu ni kwamba wakongomani walishajifanya kuwa waiwai sana, hakuna mwenye anapenda atulie wala ajifanye mtu mzima, hakuna.
Ufunike mwenzake.
Njo tatizo lenye tuko nalo. Kwa kweli Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kumtukana rais haijatuletea kupona, kumdharau rais haijatuletea kupona. Rais kumwambia mabaya haijaweza kumshtua wala kumfanya lolote. Ya maana ni kwamba sisi wenyewe tuko katika shida, watu wa Este,
Nipatie kwanza yako akunywa
tungelikuwa na mapendo mazuri, mapendo mema yenye hainamo unafiki, kingelikuwa vizuri sana sana sana.
Nilete maji.
Kila mtu wa Este, wa Goma, Bukavu, wa Uvira, waunde kitu kimoja kenye kinaweza kuwafanya kuwa mtu mmoja, kama vile Watanzania walivyo. Unaona Mfipa, unaona Msukuma, unaona Mchaga, unaona Mnyakyusa, unaona wa Masai wale Waha, wale watu wako kitu kimoja, wako kitu kimoja. Nimekaa Tanzania miaka 5, nikaona mila ya Watanzania wanafanya kitu kimoja, hawawezi kulana wenyewe kwa wenyewe, hapana. Wao wanapenda nchi yao tu isivamiwe hovyo hovyo, na unapoingia ndani ya nchi hauna kitambulisho wako sire kama ule mtu inafaa wajue anatokea wapi. Njo vile ndugu yangu, njo maana kama Kongo ingelikuwa hivyo hatungelionewa na watu wowote. Mnyarwanda anapata nguvu ya kudharau Mkongomani ni kwa sababu sisi wenyewe walituona tuko amo maneno yenye haieleweki. Juu bakisha zoea kama huyu mtu hakuwake na hekima, huyu mtu hakuwake na upole. Mara moja wanamdharau na wanaona kwamba hafai. Na njoo nchi yetu ile viongozi wetu mtu anakuwa kiongozi wa mkoa, kiongozi wa province, lakini hajiamini kwamba hapa nimefika njo penyewe, siwezi pakosea tena, ni inafaa nipakamate na mikono miwili na nipaheshimishe. Mkongomani haiko hivyo eh?
Yaani mkongomani unakutana iko mkuu wa mkoa, lakini iko anatafutia na nje ya ile mkoa, iko anatafuta akule na hiki na hiki na hiki na hiki, hatosheki. Na njo tatizo tulilo nalo ndugu yangu. Unaona kisawa kina Vital Kamerhe. Kamerhe mtu mwenyiko president wa parlement, sinjo rais wa nchi ule, sinjo deuxième president ule, eh? Lakini kutosheka na gisi alivyo habipo, kwa sababu ni asili ya Kikongomani. Mtu yuko anapokea franga za mingi, masami dolari, masakompie anapokea, lakini anakula za wale wale wengine wenye wako chini yake. Sio vitu vizuri. Nchi yetu iko kulukubwa tu. Mungu atusaidie na atupiganie. Mungu atusaidie. Juu kiangalia kabisa Tshisekedi ndio tunamuwashia moto, tunamtukana, tunamdharau, lakini ipo siku tutakumbuka kama ule mzee alifanya kazi tofauti ya huyu mnyang'anyi na mwizi mporaji mwenye alipora mali ya nchi na akarudia kuua wale ambao walimupatia nchi. Njo vile mambo yalivyo ndugu yangu, tuendelee kusaidia na kupiga ngoma ili kwamba nchi yetu mpaka kieleweke tu. Ule mwenye kwa anapambana vita kusudi akamate nchi hataweza. Tuko na Mungu tunayejivunia. Nchi ya Kongo ni yetu na tunaipenda sisi wenyewe. Tunajua ya kwamba Mungu ataiokoa. Asante.
Asante sana, asante sana ndugu yangu. Basi nimeshukuru kwa hii ambayo nimeyaona na umefanya vizuri kuiweka hivyo. Basi hata kama sikupata mchango, lakini siku moja nitakuja tu nikuone. Huyu mama nipikie ugali, mi napenda ugali ya muhogo sana. Huyu mama atakuja kunipikia ugali ya muhogo. Nimeshukuru sana, niko na hamu sana nikuje kukuona Rajabu. Kuna mengi sana ambayo inatakana tuongee ana kwa ana. Tukiachana na hayo, ndugu yangu, hawa sasa wabunge ndio wanataka kuwa na kaakili kadogo kameanza kutokezea hizi siku zote tangu wakamate Goma, wakamate Bukavu, ndio sasa wamekumbuka kuna kuaga mji Bukavu, kuna kuaga na watu Goma. Wache ujinga, wache kulala, wache tusikuwe na watajia mambo ya ujinga. Ujinga ni kitu ambacho mtu anafanya vitu zenye hajui. Ni kweli ni wajinga, wanafanya vitu zenye hawajui, kwa sababu wakati wanavamia muji mkubwa kama Goma, hata kama ni kijiji kidogo cha watu 20, 50, ni watu pia, Lakini wanakuwa kama ambao hawajali, sababu wao wanaishi huko Kinshasa. Sasa wanasema chacun pour soi. Hapana, kazi ya wabunge ni nini? Ni kutetea nchi, ni kutetea wananchi. Jana nilisikia vizuri kwa tangazo ya jana, wakati ulikuwa nasema mlikuwa na hojiana na nani ule mwenye mlikuwa na hojiana naye, jina imenikimbia kidogo. Ulisema wabunge wako na njia tatu: kutetea wananchi na zingine mbili nimezisahau. Sasa wakati wanaenda kulala hivi, tutasaidika aje? Tutasaidika aje? Hii gizi huyu amesema ni ukweli, ni politike njo yenye iko naenda pale. Guvernema iko nalala na waasi wako na tushambulia. Alafu sasa waasi wanaanza kulalamika ati hii ni kupinduka, ni kuasi mkataba. Mkataba gani? Kwani ni haki yao kuvamia Kongo? Hapana, wache upumbavu.
Au waasi mi nitawaita wapumbavu kabisa. Watu wa gouvernement njo mimi naweza waita wajinga, sababu wanafanya kitu chenye hawajui, lakini waasi ni wapumbavu kabisa. Na gouvernement ya Kongo yaache kulala, ipige hawa watu, watu wetu wapate amani, waache kuuliwa. Watu wanateseka Goma. Yangu ni hayo ndugu yangu Rajabu. Karibu sana mama, mkaribishe sana, mwambie nimemsalimia tena sana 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 sana. Karibuni.
Halo, halo kaka, habari? Kaka angu, jambo jambo, mnaendelea aye? Na ongera kabisa, ongera. Mwase babile oh, mulebile wetu mulebile. Toe picha kwanza tumomona mona wa olya walo film yao bibo. Talo film yangene kabisa. Amo katakata biende biende. Toto mene yosi anza mwanzo mpaka mwisho. Toto amona hata biwa wachibwa pete nkanisa. I atatabu. Wetu nshinya kale bile, oh wetu nshinya kale bile. Obwelewe bino nibo. Ewe wenu nshinya ka usalimia. Nibono da feza ono feza kiba nshinyaka. A usalimia wetu nshinyaka. Tatabu wetu tumene byose. Yanja mwanzo mpaka mwisho tumomona mwana wakatakata biende biende inosi. Nasalimia jamaa yose ya bashinyaka. Nasalimia jamaa yose ya batatabu we. Mungu awelele mwishi byangene. Bashinyaka wakonda machi bibi bashinyaka. Hey! Bashinyaka bakyo manyi unganlome emwe hatari. Omeremeta bino omeremeta wasanga omeremeta akini wa oetawi meremeta walo manyikonda nshinyaka kiboko yabalomiana kama ukiungwa kiboko yabalomiana ibashinyaka. Totomene byose twasiba sawa uno wetu mbula inose uno Uingereza Erope mbula yasumbwa bechu yanja mbusuku abe mpaka echino satumo tena no mbula emolo. Nashukuru manga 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 sana wamalizo be yobe nani toshi molala wiki kama nto ale na nani ale na sherehe ya bibi taki opata ta alo neno yetu emboka yetu ya lokela. Twashukuru manga yetana yaitana byangene kabisa tatabowe sawa sawa wasalimie nshinyakao.
Twamona iya nshimuma e, twamona iya mwakole manga mwibalu e mwibalu e mwibalu elonge. Washasa era elete untema ulakamba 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 e. Mae achubana ntema wionga e ete watata. Ochubana ntema ete watata ineto e. Olinyake wa batu wa ese yose ya njabula ya Afrika yose. Ubete tata e mango tubwela misao e mango lola ese yobe e mawa yetu mawetu mawetu achwa e. Twakocha twakocha lunge Baraka TV.